Wanafunzi 233 wanaosoma shule ya sekondari Mtwara Ufundi wilaya ya Mtwara hawana mahali pa kulala baada ya bweni walilokuwa wakilitumia kuteketea kwa moto Disemba 9 mwaka huu.
Mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo William Mtawimenya amewaomba wasamaria wema kuichangia shule hiyo ili kuanza ujenzi wa bweni hilo ambalo lilijengwa kwa ufadhili wa Japan. Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi kutoka Mtwara.
Hali si shwari katika shule ya sekondari ya Mtwara Ufundi iliyopo wilaya ya Mtwara mkoani humo kutokana na mabweni yaliyokuwa yanatumiwa na wanafunzi wasichana 233 kuteketea kwa moto Disemba 9 mwaka huu na kuacha sintofahamu ya mwezi Januari, wanafunzi wakirejea watalala wapi?
Wamepoteza kila kitu walichokuwa wamekiacha ndani humo, vitu vyote vimeungua kama ambavyo mmeshuhudia, na ikumbukwe kwamba ni muda mfupi tu ujao shule ilitakiwa kufunguliwa. Sasa imekuwa ni tatizo, tutawaweka wapi vijana?
Kufuatia hali hiyo, wadau mbalimbali wa maendeleo wakiongozwa na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara mjini wametembelea shule hiyo kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali ili ujenzi uweze kuanza haraka iwezekanavyo.
Sasa na sisi kama sisi wakazi wa Mtwara, na mimi nikiwa kama kada wa Mtwara na mwana Mtwara, hili jambo limenigusa, nikaona hapana, mimi binafsi nije nisaidie na nitoe msaada. Kwa nimeamua kuja hapa baada ya kuona hili janga, nimeamua kutoa simenti mifuko 100 na nimetoa yenye thamani ya kama shilingi milioni 1.5 na nimetoa shilingi milioni 1 cash kwa ajili ya kusaidia janga hili.
Hali kadhalika wakatumia fursa hiyo kutoa wito kwa wadau wengine kuweza kuichangia shule hiyo ili kuwaondolea adha wanafunzi wa kike shuleni hapo.
Nitoe wito kwa wanamtwara, kwa wanasiasa na wengine pia, tushirikiane ili na sisi tuweze kuonyesha na tuweze kuisaidia serikali yetu katika jambo hili. Na imani serikali imechukua hatua mbalimbali na itaweza kusaidia, lakini na sisi wanamtwara tuionyeshe serikali kwamba tuna nia ya vijana wetu wanaosoma hapa na pia kushirikiana na serikali katika kuondoa kero hii.
Nichukue nafasi hii kutoa wito kwa ndugu zetu wote wa mkoa wa Mtwara, wafanyabiashara na watu wote ambao watakuwa wameguswa na tatizo hili watusaidie kwa michango mbalimbali.
Mabweni hayo yalijengwa mwaka 2007 kwa msaada wa ubalozi wa Japani nchini Tanzania, ambapo kamati hiyo ya siasa pamoja na kukabidhi mifuko ya saruji 100, fedha shilingi milioni 1. Pia umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Mtwara mjini utapeleka mchanga shuleni hapo na kuanza kufyatua matofali zaidi ya 5,000. Martina Ngulumbi, TBC Mtwara.